Wizara ya Maji na Kampuni ya Ujenzi ya STC imetia saini ya utekelezaji wa mradi wa maji Mkinga Horohoro mkoani Tanga kupitia Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, ambapo mradi huo utagharimu kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 35 na utakwenda kuwanufaisha wananchi 69,835 katika vijiji 37 kwenye kata 10 wilayani Mkinga. Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga, Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewataka wakandarasi walioaminiwa kutekeleza mradi huo kufanya kazi kwa weledi, huku akizingatia muda uliowekwa wa utekelezaji wa mradi ambao unaenda kutatua changamoto ya maji wilayani humo.
Nimepata dhamana ya wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo kwa wanamkinga kupata maji safi. Niwaombe sana watendaji ambao tumepata dhamana ya kuhakikisha tunazifanya hizi kazi, tuzifanye kazi kwa weledi mkubwa sana. Mkandarasi ambaye amepata mradi huu sio mgeni kwenye kazi STC. Amefanya kazi kubwa Longido, eneo la Arusha lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Umefanya kazi kubwa nzuri sana ya maji kule Longido, na Mheshimiwa Rais ametusifia kazi ile ulioifanya kule, hapa uifanye zaidi ya mara 10 kwa ubora. Mimi ombi langu, mkandarasi ambaye unaona analeta ubabaishaji usicheke naye. Ukicheka na nyenyele anakutambalia kwenye mapaja atakung'ata pabaya. Tusicheke, we cheka na maji tu. La pili, tuna miradi mingi katika kila wilaya, miradi imekamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba uzindue miradi ya maji. Waheshimiwa wabunge wamefanya kazi kubwa, miradi mingi mno. Sehemu ambapo hapa panachukua hatua, wala siseme mimi sijui nini. Wewe chukua hatua, wewe utatupa taarifa. Wewe kwanza anza kuchukua hatua.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Maji Simon Mkanyemka ameeleza kazi zitakazotekelezwa katika mradi huo wa maji pamoja na muda wa kukamilika kwa mradi.
Na kazi zitakazotekelezwa katika mradi huo ni kujenga matenki 8 ambayo yatakuwa na ujazo wa mita za ujazo 990, lakini kutajengwa mabomba ya kusafirisha maji yenye urefu wa kilomita 97, mabomba ya usambazaji wa maji yenye urefu wa kilomita 98.89, lakini pia kutajengwa vioski 5 pamoja na vituo vya kuchotea maji 58. Lakini pia kutakuwa na kituo kimoja cha kusukuma maji, yaani booster station. Utekelezaji wa kazi hizo utasimamiwa na wataalamu wa Wizara ya Maji kwa kushirikiana na taasisi zake, na muda wa utekelezaji ni miezi 12. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba ikifika mwezi Septemba mwaka 2023 mradi huu utakuwa umekamilika.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba amewataka wananchi wa wilaya ya Mkinga kuweza kutunza mazingira ili kulinda vyanzo vya maji, huku mbunge wa jimbo la Mkinga Dastan Kitandula ametoa shukrani zake kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo wa maji katika wilaya ya Mkinga.
Sisi wananchi ambao tumeharibu mazingira yetu, tumekata misitu na sasa mvua zimekuwa chache. Mara nyingi wananchi tuna tabia tunakimbilia kulima kwenye vyanzo vya maji kwa sababu ya uwepo maji hayo machache. Niwaombe sana, nimesema maji uhai, maji ni maisha, maji ndio uchumi. Tuache kufanya shughuli za binadamu katika vyanzo vyetu vya maji. Tumesaini hapa kwa furaha na vigeregere, na mnakumbuka kwamba watu wa sisi wa Mkinga tumesubiri mradi huu kwa muda mrefu. Ombi langu na wito wenu kwenu, kwanza mradi huu ujengwe kwa mujibu wa viwango na ubora tuliokubaliana kama mkataba unavyosema. Lakini la pili, mradi huu ukamilike ndani ya wakati mwaka mmoja, mwaka mmoja uwe umekamilika, ili wananchi hawa wa Mkinga tupate maji.
Watu hawa wa Mkinga wametaabika kwa muda mrefu.
Lakini pamoja na kutaabika huko, wameendelea kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa wavumilivu sana kwangu, kwa sababu nimekuwa nikiwapa ahadi kwa muda mrefu kwamba changamoto hii ya maji serikali yao sikivu inasikia na ina dhamira ya dhati ya kuhakikisha inaondoa tatizo hili. Nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa Mkinga kukuomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunamshukuru sana sana kwa kuhakikisha changamoto hii ya maji ya wilaya ya Mkinga inaondoka.